السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salam wa barakatuh. Kaifa halukum?
الحمد لله يا شيخ، كيف أنت؟
Tayyib, tayyib, alhamdulillah.
ما شاء الله.
Na mheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa waumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake ya Allah jalla jalaluhu, Bwana na mlezi mwendesha maisha ya viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee mpenzi wake, mpenzi wetu, kiongozi wetu, mwombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote waumini wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema, kwa kauli njema na matendo mema mpaka siku ya Kiyama. Tumuomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika wafuasi wema wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi kufa kwetu. Tuseme amin, amin, amin ya rabbal alamin. Naam, leo waheshimiwa wapendwa, tunakaribishwa katika bustani ya haki za kila binadamu, akiwemo ndugu, rafiki na jirani. Yaani Uislamu haukuacha jambo lolote au hali yoyote inayofaa kuwaunganisha wanadamu wote kwa jumla na Waislamu hasa. Ndio faida ya mafundisho ya Qur'ani tukufu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wa ulama wetu wema waliojitahidi kupanua zaidi haya mafundisho mawili. Naam, mlango wa 39, babu haqi aljari walwasiyati bihi, bustani inayotupa matunda ya haki za jirani. Baada ya haki za mme, haki za mke, haki za wandugu, na hapa zitatajwa. Sasa kuna kuja haki za jirani. Jirani, jar, aljar ni mtu wa karibu na wewe, na maana ya jar hapa tutaona katika mafundisho humu ndani ni wawili, watu wa aina mbili: jirani wa damu yako na jirani asiyekuwa wa damu yako. Na hapo hapo kuna jari mwingine, jirani mwingine ambaye mnachangia mtaa, nyumba zenu zinaangaliana, zinakurubiana, lakini hamchangii dini wala hamchangii ukoo. Na vile vile kuna ukaribu, japokuwa sio wa kuwa unaishi naye, lakini ukaribu wa kwamba rafiki mwema, mtu mwema, mlishirikiana au mnashirikiana katika mambo mema, japo ataishi mbali, kwa kuwa mnanyimana usingizi, munayo mawazo, mnachangia miradi na nini, basi amekuwa karibu yako, na huyu ni jari pia. Na sijui kama naeleweka. Yani, kabla ya kuingia katika mada vizuri, tufahamu tunataka kumzungumzia nani, alafu tuangalie hawa wote wanazungumzwa vipi katika mafundisho matakatifu kama haya.
Kwanza ni Allah Jalla Jalalu, muumba wa watu wote, rangi zote, kabila zote, fikra za aina mbalimbali, mila mbalimbali. Yani yeye ndiye anafungua mlango Allah Jalla Jalalu. Qala Allahu Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba
Waliyatama.
wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wabni sabili wama malakat aymanukum. Makundi 10 tunayaona vizuri. Nataka muniambie tunaona vizuri, manake nishawaambia mimi najaribu kuweka vizuri zaidi, sio tu kutafsiri na kusema tu bila kuonyesha hii tafsiri hizi maana zinaenda kwa nani, zinamwangalia nani, zinaenda vipi. Surati Nisai aya 36. Tayib, tunarudi kwenye aya. Mwandishi Allah mrehemu ametupatia aya moja tu, lakini hebu tuiangalie hiyo aya alituchagulia hapa. Zipo nyingi, sura nyingi sana, Israi na wapi na wapi kote kote. Allah mtukufu muumbaji anasema wa'budu llaha, haki ya kwanza ni yake Allah jalla jalalu. Sawa? Andikeni kama muna kalamu na daftari, manake ilmu bila kuandika bana inaruka. Kisha baadaye sijui alisemaje pale, sijui ilikuwaje, mimi nimesahau. Basi hapo tayari elimu inaondoka. Kalamu na karatasi ni kama kamba unapomfunga mbuzi wako, hawezi kutoroka kwenye, umemfunga vizuri kwenye mti. Halafu na wewe unawasomesha wengine, hapo sasa unatia muhuri kwenye elimu yako, tabaki nayo tu. Waabudu llaha, muabuduni Allah. Sawa, tutasema amri hii inawahusu Waislamu kwa kuwa wao ndio wameshasahidilia ashhadu an la ilaha illa Allah, yani ninashahidilia kwa moyo wangu, ninatamka kwa ulimi wangu, ninahakikisha kwa fikra zangu kwamba hakuna waabudu anayefaa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Allah jina lenyewe ni al-maabudu alladhi yastahiqu al-ibadata wahdahu, al-maabudu bihaqqin. Jina Allah mna ndani yake ilah, ilah maanake kuabudiwa. Huyu ndiye anayefaa kuabudiwa kwa haki peke yake, na yeye hapa ndiye anatoa amri, anasema muabuduni Allah. So huko nyuma kuna aya zingine, ndio maana wao hii inaungana na habari iliyopita, japokuwa hapa hatuonyeshwi habari zilizopita. Akishasema muabuduni Allah, anatangulia mwanadamu asija akaanza dhana dhana kutoka na shetani na ibilisi na nini. Lakini sinaweza nikafanya ka ushirikina kadogo au kiushirikina kikubwa au ushirikina mchache au ushirikina mwingi, la. Kama vile vile kwenye la ilaha illa Allah. Hapa ni nguzo mbili hizi zinaangaliana, zote zimekamatana. Hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki. Ukinyamazia hapo ni hatari. Illa Allah unasema isipokuwa huyu peke yake. Na hapa waabudu, abuduni, tuabudu vipi? Tuabudu nani ya Rabbi? Allah. Waabudu Allah. Halafu wala tushiriku bihi shay'a, na huyo Allah msimshirikishi kwa chochote kile. Yani shirki ni nyingi sana za aina nyingi, lakini zote ni haramu. Pili, namba mbili, wabil walidaini ihsana, na wazazi wako wawili, na kwa wazazi wawili baba na mama wakiwa hai wote, au hata moja katika aya nyingine huko, ha? Ihsanan, hal ya kwamba wanastahiki kufanyiwa wema bila hisabu, sawa na uwezo wako wewe kama mtoto, bila kunungunika. Wazee nao wananikera kila siku sukari, kila siku nini. Hii kunungunika au kuwasema sema pembeni inakataa, inapinga kalima ya Allah, neno la Allah, ihsanan, uzuri, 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 muwatendee uzuri, yani hata maneno yako yao mazuri. Na ndio maana kule kwingine wala taqul lahuma uf uf uf, kitamko hakina maana, lakini kina maana ya kwamba umekasirika, hukupendezwa. Lakini kila utafuta katika dictionaries wapi, hakuna uf, maana yake nini? Kilima tu ya chuki, neno la kupinga. Hawa wawili hawa wameletwa mbele pamoja na Allah, baada ya Allah peke yake jalla jalalu. Na ndio maana radhi za hawa wawili hawa, kama mtoto kawakosea, wakamuombea vibaya, wakamsemea vibaya, la haula wala quwwata illa billah, yule mtoto atahangaika. Chuki ya baba itampata na au mama. Ndio maana ukiwa na wazazi wako wawili ni jihadi kubwa sana. Fafihima fajahidi, maanake wewe fanya nguvu zako zote uwaridhishe wasikukasirikii au wakafa wana dukuduku na fundo katika nyoyo zao au mmoja wao. Hawa ni grupu la pili, yani ihsan. Kisha waliyatama, wafanyiwe mayatima kwa jumla, wafanyiwe ihsani. Ngeni maiki zenu huko.
Wadhil qurba.
Naam, wabidhil qurba. Qurba, hawa watu ni watu wa karibu kidamu, yani ndugu wa baba na ndugu wa mama. Tayib, wabilwalidaini, wazazi wawili wema. Na nani tena kutendewa wema? Waliokuwa karibu na baba, manake babu na bibi, wazazi wake, wazazi wao, mjomba na shangazi na vizazi vyao. Sawa? Hili ni kundi la tatu. Kundi la nne, waliyatama, mayatima kwa jumla. Lakini sana ukiwa na mayatima katika watu wa karibu yako, kama hivi familia ya baba na mama, ni aula kuwasaidia kwanza hao kuliko mayatima wa mbali. Vile vile hata ndugu, ukiwa una uwezo wa kusaidia ndugu zako kutoka kwa baba na kwa mama, wana haki zaidi kuliko ndugu wa mbali, yani rafiki na kadhalika. Haya tumeshazungumza kwa nyuma, kama mmesahau basi jamani kumbukeni. Naam, huyo hilo ni kundi la nne. Kundi la tano, wal masakini, maskini tu tunawajua. Kundi la sita, waljari dhil qurba. Ndio kule mwanzoni nimeanza kusema kuna jirani mko naye, lakini si katika familia yako. Qurba ni mtu tu jamaa alikuja kununua nyumba pembeni yako, au anapanga jirani yako na nini, mnakutana tu, ni jari, lakini sio dhil qurba. Sawa. Saba, waljari ljunubi, kuna majirani wako karibu hapa, jirani yako, yani kama hizi nyumba za Ulaya, wewe ukifungua mlango huu, yeye anafungua ule, huyo ni jirani, lakini yuko karibu na wewe sana. Tayib, hata kama hamchangii baba na mama wala ndugu wala urafiki, hata yani muhimu ni jirani yako, muhimu ni jirani yako. Wasahibi biljambi, sahib ni sahibu, rafiki, kama tunasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, marafiki zake, washirika wenzake katika maisha ya kila siku, wakiwa mjini wako naye, wakiwa safarini wako naye. Biljambi, biljambi maana yake kuna yule mtu wewe yani ni sahibu wako katika mambo mengi sana, ikiwa mko nchini mwenu au mmesafiri, mnashirikiana safari, sawa. Wabni sabil, na mtoto wa njia. Njia haizai, barabara haizai mtoto, yani njia hazizai, lakini ni kinaya. Kinaya ni kama vile lugha nyingine ya kuweza kumfahamisha mtu kwamba kutokana na shughuli zake huyu ni mtembezi sana, anasafiri sana, anaitwa msafiri. Na kwa kuwa anasafiria kwenye barabara za ardhi anaitwa mtoto wa njia. Huyo kazi yake ni njiani tu, kila mara ukienda kumtafuta kwake alisafiri, ukienda kumtafuta kwake alisafiri, kila wiki, kila mwezi. Hasa hasa watu wafanya biashara nyingi nyingi wale hawatulii. Sawa. Wa mwisho, wama malakat aimanukum, wale mnaowamiliki. Katika hali za zamani ilikuwa kuna utumwa, lakini mpaka leo Mauritania huko tunapata habari kila siku, malalamiko kwamba hawana habari ya kuachana na utumwa. Masayidi na masayida wako pale pale na vijakazi na watumwa wapo bado huko. Eti ni nchi za Waislamu hizo, ambapo hata nani rais wa Marekani mmoja hivi baada ya kuacha watumwa huru wote bila kuchagua, kisha baadaye akauawa kwa sababu ameingilia business. Wale walioleta watumwa wanataka watumwa kuwatumikia bure, wazalishe mali tu, waendelee kuwa mabosi. Sijui kama ni Franklin Roosevelt, kitu kama hicho. Alikuwa anapenda kuvaa kikofia hivi na ndevu, yani kwa mara kwanza namuona mzungu anafuga ndevu na anakuwa rais. Eiwa, makundi 10 Waislamu tuyahifadhi, tuyatambue yanayostahiki kufanyiwa wema, ihsanan. Angalieni hapa, hakuna tamko lingine baada ya ihsani au khairi au lolote linahusiana na uzuri. Kwa maana hiyo limetosha kutumika kwa wazazi wawili na wengine wote. Ni kama vile unaweza kusema wabidhil qurba ihsanan waliyatama ihsan. Abraham Lincoln, asante sana. Eiwa, unajua wakati mwingine sisi hao watu hatuwahifadhi sana hao. Sawa, tunafasiri kidogo tena mwishoni mwishoni. Hii ihsan ni hali inayowajibika kufanyiwa watu kuanzia wazazi wawili na haya makundi manane yaliyofuatia. Kwa hiyo hii wau wa bidhil qurba inaungana na kauli ya nyuma yake, Wabil walidaini, maadamu huko kwa wabil walidaini wako na ihsan, basi na hawa bidhil qurba karibu yako ihsanan, walyatama ihsanan, walmasakin ihsanan, waljari dhil qurba ihsana, waljari ljunubi ihsana, wasahibi biljambi ihsana, wabni sabili ihsana, wama malakat aymanukum ihsana. Sasa mzee hapa ina maana wasio wale hawakutajwa humu ndani hawafai kufanyiwa ihsani? La, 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 la. Na kila kiumbe kinastahiki ihsani. Tumeshasoma huko nyuma ihsani hata kwa wanyama bana. Yule mwanamke Allah wanusuru wahifadhi wadada na wamama wa Kiislamu na wabinti, alikuwa kule katika Bani Israila malaya, amepigwa na kiu, akaingia katika kisima akachota akanywa, kupanda, naona mbwa analambalamba nini udongo hivi kwa kutafuta unyevu unyevu, akala na mbwa huyu kapatwa na kiu sana kama changu, akarudi na kisima na akamtekea katika viatu vyake vile vya funga funga, sio viatu vya kama hizi kamba mbili hivi, vile anachomeka mguu yani. Mama akachota akaweka kwenye mdomo akamletea yule mbwa, akanywa akapona kiu. Allah akamfurahia na akamsamehe akamwingiza peponi. Kwa hiyo hata kama hawakutajwa hapa tuwe open kila mara anazungumza katika kufasiri maneno ya Allah jalla jalaluhu na maneno ya mtume wake, mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe wazi, tuwe bila mipaka, kwa sababu kheri inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunaweza kusema hawa ni priority kwa sababu hawa wametajwa na Allah jalla jalaluhu, kipa umbele hawa. Sawa. Maana yake nini? Maana yake unaweza ukawa na utajiri ukasema wazazi wacha kwanza nitawasaidia baadaye, hebu nikasaidie kwanza mayatima, nikasaidie maskini na nini. La, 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 la. Faulo, kosa kubwa. Tayib, tunaendelea vizuri eh? Yaani nikipata fikira yote nakupeni na mimi na nyinyi nakupeni. Hiyo imenijia sasa hivi tu. Yaani nikiangalia naona nahisi napata kidogo fikra mpya mpya hapa. Basi hadithi ya kwanza 303, wa an ibn Umar wa Aisha radhiyallahu anhuma qala. Ni mara chache sana masahaba wawili kuwa wanaletwa pamoja hivi. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu, muttafaqun alayhi. Abu Abdullah ibn Umar, mtoto wa mzee Umar bin al-Khattab radhiallahu na bibi Aisha, Allah waridhie wote wawili, wametupokelea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema ma zala Jibrilu yusini biljari, yani katika mafundisho ya Jibrili kwangu mimi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akinisomesha ananihusia ala ala jirani, ala ala jirani, yani kila mara kila mara, mara nyingi sana. Hata yeye mwenyewe anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhanantu, nikadhani kwamba siku moja ataniambia huyo jirani atakurithi, atakuwa katika warithi wako, ukifa watakurithi, au pengine wao wakifa wewe utawarithi. Sawa. Kwa hiyo hii ni dalili ya umuhimu sana wa kuchunga ujirani mwema. Muttafaqun alayhi, wazee wetu wawili wale wale Al-Bukhari na Muslimu ndio wametusahihishia. Na Hapa ujirani mwema ni faida zenu nyinyi wawili au nyinyi au sisi wote na majirani zetu. Unajua, hata ukiwa na ndugu 100 katika mji mmoja, lakini wote wako mbali na wewe, ukapatwa na tatizo, sio nyumba kuungua au mtoto kuumwa au tatizo lolote ghafla linaweza kutokea usiku au mchana, wa kwanza atakuwa auni na kukusaidia na kukunusuru ni nani? Ni yule jirani aliye pembeni yako. Kwa hiyo hapa kuna umuhimu sana wa kuchunga kauli na kuchunga matendo ili ubaki katika uelewano, urafiki mzuri na jirani yako, kwa sababu ukipatwa na shida ndiye wa kwanza atakunusuru, kisha baadaye ndio ndugu zako watakuja. Na Waswahili wenye hekima wakasema, fimbo ya mbali haiui nyoka. Naongea kizee. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Ukimuona nyoka, chukua fimbo iliyo karibu, piga kwenye kichwa, usipige kwenye mkia. Nyoka hapigwi kwenye mkia, mkia wake hauumi, lakini kinywa chake akikugonga kale kajino kake kale kana kumwagia sumu. Kwa hiyo na sisi kwa ajili ya maisha yetu yawe mazuri, hebu tuchukue usia huu wa Jibrili alayhi salam alivyomweka sawa na kumuhusia mwanafunzi wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume Muhammadin. Siku zinakwisha za mwezi wa Rabiul Awwali, mwezi aliozaliwa ndanimo. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallim. Mwenyezi Mungu mpelekee mpenzi wako, mpenzi wetu Mtume Muhammadin rehma na amani usiku na mchana, ya Rabbi. Na yeye huko anatusalia pia, tunapomswalia na yeye anarudishiwa roho yake, anatujibu, na sisi huku tunapata na yeye anapata. Wapenzi ndivyo walivyo, hupeana wakiwa ana kwa ana, wakiwa mbali hawaonani. Sisi hatukumuona, yeye hakutuona, lakini alituombea dua. Mwenyezi Mungu warehemu ndugu zangu, tuko ndugu zake bana, na masahaba wote na mitume wote kabla yao. Takbir, tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa wema wake mwingi sana kwetu sisi waja wake. Ila nani anafahamu sisi kwamba tunapendwa na Allah kiwango hiki cha kumtuma Jibrili? Ha? Nenda kawaambia waja wangu kupitia mja wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimekuumbeni nyote waja wangu, ishini kwa amani, ishini kwa usalama, ishini kwa ushirikiano. Hata kama hamkupendana, pengine kuna chokochoko, lakini wakati wa shida saidianeni. Chokochoko hizo bifu bifu wekeni pembeni, hazina nafasi katika moyo wa mu'min, katika ulimi wa mu'min hamna bifu zote, hakuna kukana chuki wiki mbili tatu. Hata wakikuchukiza chukiza chukiza kila siku, wanakugonga gonga, wanakusema, wanakusikia, yani wewe kuwa mtu wa peponi. Kunajua hapa ulimwenguni tuko makundi mawili. Kuna kundi linaishi hapa lakini lao lishaingia peponi zamani zamani, lishafika peponi, linasubiri tu malakul mauti aje achukue roho, ananyanyuliwa na malaika mpaka peponi. Allahumma tujalie katika hao, tuseme amin, tuseme amina jamani, amina amina. Na kuna kundi lingine ni watoto wa motoni, kuni tayari ziko tayari hapa. Vile mnaona watu wanasenya kuni, wanakata kuni, wana nini, mbao wanazifunga pamoja zile, kisha wakiwasha moto wanatupa zile kuni mle ndani. Kuna watu ni kuni tayari za motoni, wangali hapa hapa. Wale wakaidi wasiotaka kusikia, wasiotaka kuambiwa, wasiotaka kujikunja, wasiotaka kurudi kwa Mola wao.
Unasema usiku na mchana, unapiga, lakini nyoyo ngumu kuliko mawe, kuliko vyuma. Hao tayari sitafuti mbali. Ila usimwambie mtu wewe ni mtu wa peponi, wala usimwambie mtu wewe ni mtu wa motoni, wala usijitaji mimi mtu wa moto wa peponi tayari mimi, wala usithubutu kusema yeyote, la sithubutu kusema yeye ni wa motoni, kwani anaweza kujisema vile na akaenda motoni. Lakini tuwe tunaambiana sana sisi inshallah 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 watu wa peponi inshallah tabaraka. Bas tunakwenda kwenye hadithi ya pili ya 304. Wa an Abi Dharr qala radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ya Aba Dharr idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Rawahu Muslim. Abu Dharr, Mungu amwiradhi, huyu al-Ghifari, katika makabila ya Ghifari kule Maka, Allah amwiradhi, alihusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vijana alikuwa anapenda kuhusia, ewe Abu Dharr, ya Aba Dharr, ewe Baba Dharr, idha tabakhta, unapopika supu yako mchuzi, idha tabakhta maraqatan, unapopika mchuzi wako wewe, fa akthir maa, zidisha maji mengi, usijiwekee kiwango chako tu, ukishakula basi mchuzi umekwisha, bali zidisha. Ukiwa utaweza kujaza chungu jaza. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu ambia wataahad jiranak, jitahidi kuchunguza kwamba jirani wao wamepata pia supu. Wanaweza kuwa wana mkate hawana supu. Unaona, amwambia hebu angalia jirani wako. Rawahu Muslim, hadithi imesahihishwa na Imam Muslim. Wa fi riwayati lahu an Abi Dharr qala, na katika usahihishaji wa pili mwingine wa Imam Muslim kutokana na Abi Dharr, hadithi imetoka na Abu Dharr qala inna khalili sallallahu alayhi wasallam awsani, hakika mpenzi wangu Khalili. Unasikia, japo haijuzu kumwita mtu Khalili bana. Rasul sallallahu alayhi wasallam lau kuntu mutakhidhan min ummati khalilan latakhadhtu Aba Bakrin khalila, lakin la khalila ba'd, hakuna baada yangu mimi kuwa khalili wa Arrahmani. Sisi ni wapenzi katika mapenzi ya kawaida haya, lakini khulla, ile mapenzi ya daraja ya juu ni Allah na wapenzi wake Ibrahimu alayhi salatu wassalamu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na yeye hajamwambia sahaba hata mmoja khalili, eh? Lakini Abu Dharr amejivunia mapenzi, likamtoka hilo kwamba hakika khalili wangu mpenzi wangu wa sana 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 sana, ndio khalili manake, sio mpenzi na mara moja tu. Sallallahu alaihi wasallam alinihusia, ausani, alinihusia angali hai, alinipa usia nasaha. Idha tabakhta maraqan, unapopika supu, faakthir ma'ahu, zidisha maji yake. Thumma ndhur, kisha angalia. Angalia nini? Ahla baitin min jiranika, angalia jirani wasiokuwa na chochote. Anaweza kwa jirani matajiri au jirani maskini. Wewe lazima uwajue majirani zako, ili kesho usiseme ala, sikujua kama nilikuwa na majirani maskini. Lazima uwatembelee. Hamkumbuki kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembelea Yahudi? Yahudi jirani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumfukuza. Vile vile mwanaye akaumwa, pamoja na maudhi yake alikuwa na maudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa anayajua, lakini ndio hivyo, ndio jirani huyo kule Madina, sio Maka. Basi Mpaka akamwendea siku moja, amesikia mtoto wake anauma, akaingia. Baba yuko hapo, mtoto yuko hapo, ndo anavutia vutia. Mtume sasa akamwambia qul la ilaha illallah, qul la ilaha illallah, qul la ilaha illallah. Sisi tukaenda kumtembelea mgonjwa, pole pole, hiyo sio sunna bwana. Pole na yeye yuko anakwenda akhera huyo, hamna kupoa. Wewe mwambie aseme la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akifa tu amesema hivyo, kafa vizuri huyo. Sasa na wagonjwa wengi huwa wanashughulika na machungu yao na magonjwa na maumivu, la ilaha illallah inakuwa iko mbali sana. Ndio maana Mtume sasa akasema laqinu mautakum, yani watupieni neno la ilaha illallah, wapeni la ilaha illallah wagonjwa wenu katika hali hizo za sakaratil mauti, sio kishakufa. Akishakufa hakusikii. Kuna jamaa fulani kazi yao ni kutafsiri tu, nenda hata kwenye kaburi sema la ilaha illallah. Bana, ni wakati anavutia roho, hebu mpe ule wakati, sio aishakufa, akishakufa tena basi hakusikii. Sasa utamwambia aseme nini? Na yeye hawezi kusema, ulimi hauwezi kunyanyuka tena. Sawa, akamwambia sema la ilaha illallah. Yule kijana akamtizama, akala la, baba yuko hapa, nikisema la ilaha illallah sina maana nitakuwa nimekwenda kinyume na baba. Yule mtoto akamwangalia baba yake kwa jicho la kuomba ruhusa. Baba pamoja na Uyahudi wake akasema ati Abal Qasimi, mtii Baba Qasimu sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio kazi ya da'wa, kutembelea watu wagonjwa na nini, huenda ukanusuru watu kutoka katika jahannam kwenda peponi. Tusio tunadharau kutembelea wagonjwa, hasa ukijua, nenda mwambie hivyo la ilaha illallah, la ilaha illallah, wewe kazi yako udhukrullah, udhukrullah. Basi ile mtoto mwanamume alipomaliza kusema vile kafariki, malakul mauti kachukua roho yake. Hebu sikilizeni alivyofurahi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoka mle ndani anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar, alhamdulillah. Hebu sikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhamdulillah. Sisi wazito kupeana dawa, wazito kukumbushana, Waislamu kwa Waislamu, wazito sijui nini jamani, jamii yetu ya Kiswahili hasa hasa hii nzito sana, ila wale rehema na Allah jalla jalal. Tunamwomba atujalie tu katika hawa wenye urahisi, uwepesi wa kukumbushana na kuelekezana na kuzinduana. Allahumma amin. Basi hivyo ndio jirani wako lazima uwajue, hata kama unajua huku Ulaya, wewe unanitakia nini? Yeye hakuambii, lakini ananikera sana huyu jirani. Mpelekee basi kizawadi kidogo, aone kwamba unapomuuliza hali yake ni kwamba unaheshimu ujirani. Alafu namwambia dini yetu imetulazimisha mama au baba kuwa na ujirani mwema na nyinyi. Basi chukua maua, unajua kama ni wazungu wanapenda ua, warda lile. Usimpi chupa la pombe bana, eti kwa kuwa ni mlevi au nguruwe. Unampa kitu halali, hata kama ni kafiri, unampa kitu halali. Usimpi pesa usimpi pesa. Mimi simpage kafiri pesa. Na njaa, naomba njoo twende nikununulie mkate, sivyo? Nipe pesa, sina pesa ya kukupa wewe, utakwenda kununua vitu haramu, alafu mimi tena nitakuwa mas'uli. Sawa? Ndio akamwambia angalia pembeni katika nyumba za majirani wako, fa asibhum minha bima'rufin, gawana nao, wapunguzie katika ile supu yako, mchuzi wako ule ni wema unamtendea jirani, au hata ni majirani wawili, amna noma, amna tabu, wape. Siku utakufa watakulilia wewe, watakukumbuka. Na hata mwanao akipita tu, huyo mtoto wa yule jirani mwema, na mwanao atamtendea wema. Wema hauozi, japo ubaya unachukiza bana, lakini wema.
Ikiwa haukulipwa hapa duniani, hapa ardhini, wema unatangulia akhera. Faman ya'mal mithqala dharratin, au hatukumbuki aya jamani? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Allah ametuwekea wazi mithqala dharra, dharra, unaona vumbi inaporuka, kipande kimoja cha ile vumbi ndio dharra ile, atom. Hebu fikiria kwa kitu kadogo kama kale, wakati mwingine huwezi ukaona mpaka kwa mijhari, yani miwani, yani ile ya nguvu inapanua kale, ukikatenda tu kama ni wema unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utauona wema wako, na huenda ukauona ukaanzia kuuona hapa ulimwenguni. Kuna watu wanatenda wema, Allah anawalipia kwanza hapa kabla ya huko kabrini na kabla ya huko akhera peponi. Allahumma tujalie tuwe tunafahamu haya, tufahamu haya na tuyatende jamani, sio kufahamu tu sio kusikia tu mawaidha haya, mengi nimeshasikia, lakini muhimu hii action, action, to act jamani, tutende. Dini yetu ni dini ya kusikia na kutenda, kusoma na kutenda. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Waambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tendeni mema, tendeni wema, ihsana, tendeni wema tu. Kwa ulimi wako tenda, kwa mkono wako tenda, kwa jicho lako mwangalie mtu vizuri. Kwa sababu jicho lako ukimwangalia mtu vibaya ni silaha. Unaweza uwa mtu wewe kwa jicho lako lile kali ambalo unampika. Sasa watoto wengine wanadhurika, wanaweweseka, hata watu wakubwa. Ulimi wako waweza kuwa asali au sumu. Hamkumbuki yule sahaba aliyeona tu mwenzake anaoga ngozi yake nzuri, akasema hao, hakusema mashallah tabarakallah nini, akasema ah, ngozi kama hii nzuri kwa. Wala hakuwa ni mwanamke, alikuwa ni mwanamume mwenzake, wana maswahaba, lakini pale pale ngozi kapatwa na mapele. Hey, mapele ya homa, homa karibu imue. Unaona? Sasa tujue kwamba sisi viwiliwili vyetu vina nguvu. Sasa tumia nguvu hizi kwa wema, ihsanan. Huna cha kumpa mtu, kauli haikushindi, mpe kauli njema. Tungekuwa tunakwenda hivi jamani, kungelikuwa madhara na maudhi, chuki, noma nini na katika jamii au katika familia. Lakini unakuta kuna mtu anapenda kuchokoza wengine tu, yaani mpaka unajiuliza vipi ya? Unaamua tu kumzulia mtu kusema uongo na nini ya, unapata faida gani? Wale waliowaambia hawakukupa mshahara kwamba asante sana umetuletea habari, kama vile majasusi wanalipwa, waseme uongo watalipwa, waseme ukweli watalipwa. Wewe jasusi wa nani? Basi shetani wake anamwambia sema sema, zua zua uongo, uwe mzandiki tu, wewe sutwa, uwe tu shangingi, wewe uwe hivyo, uwe hivyo, uwe ana, alafu anapaka anakwenda anazoea ule uovu. Ho. Tunarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Tunarudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hadithi ya 305. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. متفق عليه. وفي رواية لمسلم رحمه الله تعالى: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. Nafikiri tukitoka hapa tutakwenda kuwa majirani wema. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuandike, niandikieni inshallah, sijaona inshallah. Niandikieni sote inshallah, moja itatu represent sote. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah, sijaona inshallah. Eywa. Asante Abu Zakaria. Sikiliza, sikilizeni.
Abu Huraira radhiallahu anhu kapokea, hakika nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliapa mara tatu, kiapo kimoja mara tatu, kiapo kimoja mara tatu. Mjumbe wa Allah, wallahi la yu'min, maana yake kwa jina la Allah, kwa Allah namwapa Allah, hana imani kamili. Yani la yu'minu imanan kamilan, imani inastahiki kabisa kuwa wewe mu'min, yule mu'min, mimi mu'min. Imani tunastahiki kuwa nayo. Ikiwa hatukutenda haya yaliyosemwa, basi tujue kwamba ni wapungufu wa imani. Tufanye juhudi sasa imani zipande. Ni juhudi ya. Kila kauli njema inapandisha imani, kila kitendo chema kinapandisha imani. Na kinyume cha hivyo, kauli mbaya inapunguza imani, kitendo kibaya kinapunguza imani. Mtihani, wallahi la yu'min, mara tatu, haamini, haamini, haamini. Masahaba kashtuka, qila, kaulizwa, ya Rasulullah, nani huyo hana imani au imani imepungua kiwango kikubwa? Qala alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye majirani zake kila mara wako katika shida zake na tabu zake, matatizo yake, vurumai zake, fujo zake, uchokozi. Yani akiingia tu nyumbani pale au akiingia kwake, majirani sasa, la ilaha illallah, fulani karudi. Ukiwa umesafiri unaomba dua ufie huko huko, ukirudi la haula wala quwwata illa billah, jamaa ule balaa kaja. Laana. Basi matatizo ya jirani mbaya yanafanya watu wanamchukia. Hiyo kauli ya kwanza, upokezi wa kwanza umepokelewa na wazee wote wawili, Bukhari na Muslim rahimahumullah. Na katika upokezi wa Imam Muslim peke yake akasema, la yadkhulu aljannata, hatoingia peponi. Hatari ya announcement kubwa sana, habari kubwa, hatoingia peponi. Kwa maana nyingine ataingia motoni. Hatoingia peponi kwa maana ataingia, hatoingia peponi, ataingia motoni. Nani ya Rasulullah? Man la ya'manu jaruhu bawaiqa, yule ambaye jirani wake au jirani yake hana amani na matatizo yake. Nafikiri tunafahamu, hata ukiwa utasahawishwa na shetani kiwango gani, ukikumbuka kama ni jirani, nikatae mimi kuingia peponi kwa sababu tu ya nafsi yangu imechukizwa naye? Anichukize na mezea tu. Ukiweza kuhama hama, utakuwa umemkimbia asikusababishie wewe kuingia motoni. Na kama huwezi kuhama, basi kuepana naye. Kuna watu wana hivyo wameumbwa katika shari, hatari sana. Kwa hiyo sisi Waislamu waumini, insha Allah tabaraka wa taala, tunalazimika kuwa Waislamu wazuri, mfano mwema. Sawa bwana, tumwigize mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukutane na watu wema peponi ya Rabbul Alamin. Allahumma amin. Hadithi ya 306, tumebakia na dakika 10 mashaallah. Wa anhu vile vile, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya nisaa almuslimati. Hebu kina mama sikilizeni wito hasa hasa unawalenga nyinyi. Ya nisaa almuslimati la tahtaqiranna jaratun lijaratiha, walau firsina shatin muttafaqun alayhi. Abu Hurairah radhiallahu anhu ameendelea kutupokelea kusema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema au anasema, kwa sababu kauli zake zinaendelea mpaka siku ya Kiyama. Wenye kusema oh, qala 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 yaqulu nini zitoke, wewe ondoka mwenyewe. Hizi zinabaki kwa sababu ni maneno ya Allah. Yaqulu, ndio Allah anasema. Qala Rasul sama alisema na anasema mpaka leo. Alisema wakati ule, Rasul sama atasema mpaka siku ya Kiyama. Sauti yangu hii ni yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alulama warathatul anbiya, tumemchukua sauti, tumechukua vikao, tunachukua mafundisho, tunamrithi, tunaendeleza urithi wake. Mwenye kupenda apenda, asiyependa aende kutafute Mungu wake mwingine. Ya nisaa almuslimati, sikilizeni mtume wenu, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, nabii wenu nyinyi kina mama. Ya nisaa almuslimati, enyi wanawake Waislamu, muambie wa hapa Belgium nyinyi Mungu hapa kwenye kikao hiki, muambie wa Holland, muambie wa UK, muambie wa Ufaransa, muambie popote pale wa Afrika, enyi wanawake Waislamu, kuweni wakarimu sana, kuweni makarimu. Tunajua mko wakarimu, makarimu ndio, lakini zidisheni ukarimu wenu. La tahtaqiranna jaratun lijaratiha, ukiwa una chochote cha kumpa jirani yako, kidogo, kikubwa, kinene, chembamba, mpe, usidharau. Walau fir sana shatin, japo ni kwato za mbuzi. Kwato za mbuzi, unajua kuna watu wanakula miguu ya mbuzi eh? Anafanya supu bwana, hata kama pengine hakuna mnofu, lakini anaunguza yale manyoa kwa umasikini wake, ana katakata vile kwato zake zile, sio vile vya kukanyagia tu vile kama vile miguu, kipande cha mguu na kwato yake. Sasa kwato ile hainyweki, hailiki. Lakini mtu sasa anataka kuonyesha kwamba japo kwa kitu kidogo sana unachokidharau wewe, ukijua jirani yako ana njaa, mpe ngozi firsan. Unaona, basi mpe. Anafanya supu, pengine atakuwa ameponyesha watoto njaa, walikuwa na siku mbili tatu hawali. Tumswali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallim. Allahumma mpelekee rehema na amani mpenzi wetu, mpenzi wa watu, mpenzi wa viumbe, rehma kwa viumbe vyote, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hayo mafundisho hutayapata katika Biblia jamani, wala katika Taurati wala Zaburi, hamna, hamna. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kukamilisha aina zote za ujumbe zilizotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na zile ambazo wanadamu walikuwa wafikiri. Bado dakika 6. Wa anhu tena vile vile. Naam, hapa kina mama mmepata ujumbe wenu kina dada. Wa anhu vile vile Abu Hurairah radhiallahu anhu, hadithi ya 307, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani zimwendee, alisema la yamna jarun jarahu an yu'azriza an yaghriza, samahani, an yaghriza khashabata jidarihi, khashabata jidarihi. Thumma yaqulu Abu Hurairah radhiallahu anhu, ma li arakum anha mu'ridin, wallahi la azmiyanna biha baina aktafikum, muttafaqun alayhi. Jirani ana nyumba yake na kuna mwingine kaja pale kutaka kujenga naye nyumba yake.
Mtume sallallahu anasema la yamna'u jarun jarahu an yaghriza, asimkatazi mtu jirani yake kuupandikiza, kuupanda khashaba, hata ni ubao ili uweze kushika ukuta wake. Asimkatazi, bana, unapandikiza ubao wako au fimbo yako au mti wako kwenye ukuta wangu au kwenye mpaka wangu. Kuwa na tolerance, yani msamaha, msamehe ikiwa ardhi yake haikutosha, msamehe afanye hivyo, usimkataze anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukuta ndio jidari, yani ukuta huo, yani ukuta wake haushiki mpaka aweke ule mti ili ukuta wake ukaze. Basi Abu Hurairah radhiallahu anhu akawa anawaambia watu wa wakati wake baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliona hawatimizi amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia, mbona nawaona mmeipa mgongo sunna hii? Yaani mtu alikuwa akifanya hivyo tu, akileta ubao tu au mti akiweka tu, jirani anapiga kelele, tena wote Waislamu, unachukulia kipande changu japo kwa mita au sijui sentimita, sikubali, wanaleta fujo. Basi hivyo hivyo akaapa akasema, wallahi la armiyanna biha baina aktafikum, nitawapeni habari hii, nitawapeni amri hii muitimize wakati wowote, na nitakuwa na mimi wakati mwingine, na mtu akiweka hakuna kung'oa mti wa mwenzake, japo mabegani mwenu tutapambana, tutapigana, tutanyoshana kwa nguvu, kwa taratibu, mpaka muweze kutimiza hii suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wenye viwanja Afrika, huku Ulaya hatuna namna ya kupigania ardhi, tumeshaingizwa katika majumba, ndio hivyo tena. Kwa hiyo Afrika huko ndiko kulikokuwa na wenye kujenga wengi. Msikilizeni hii sunna ambayo inawatisha watu wengi wenye kupenda ardhi. Ardhi unakuta mtu ameichukua kabisa. Watu tunapenda ardhi, utadhani hatutokufa bana. Ardhi bana, hapana. Kwa hiyo tuishi hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, tukimtaka Allah jalla jalalu msaada wa kwamba atujalie tuwe tumesoma vizuri, tumefahamu, na vile vile tusomeshe wengine, na sisi atujalie tuwe katika watu wa kuheshimu na kuzitia katika matendo hizi suna na haya mafundisho yote matakatifu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Amin ya rabbil alamin. Naam, naona mkono umeshainuka huko. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ujambo shetu kipenzi?
Kidogo kidogo, alhamdulillah, hofu kwenu nyote.
Tupo salama alhamdulillah, tuko tunahofia tu baridi nayo kuja, ndo tunahofia.
Nunueni makoti.
Kati hazitoshi shekhe, baridi na kupiga tu. Naam, nimetaka kuulizia Uislamu unasema alqisas bilqisas.
Naam.
Vipi kuhusu jirani ambaye anakuudhi au mathalan ana mbwa wake alafu mbwa wake anakunya mbele ya mlango wako? Je, na wewe mrejeshee hivyo hivyo ama?
Sio hivyo. Hapa tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaudhiwa, lakini hata siku moja hatujasoma kwamba alichukua na yeye uchafu akaweka mbele ya mlango wa watu. Tabia zetu nzuri zinatulazimisha kuchungana na subira, kuwa na subira, na ukiwa unaweza kumwambia au ukamtumia ujumbe fanya. Sisi wote tunafanya hivyo. Mimi niko ghorofa ya pili, ghorofa ya chini hapa kulikuwa watu wakifika saa 8 za usiku ndio fujo zinaanza, kelele na nini.
Basi mara ya kwanza, mara ya pili, wiki tukaona tutalala vipi? Ikabidi tuwatumie mjumbe, wakaacha. Na huenda kuna watu wana tabia huko walikotoka wamezoea kuishi wenyewe. Sasa walipoingia katika majumba haya maesteti na nini, wanaishi na watu, zile tabia bado ziko vile vile. Kwa hiyo tunakatazwa sisi kumuudhi huyu jirani, tumekatazwa tumnaswihi kwa njia zote zile ziwezekanavyo tu, tusirudishi ubaya kwa ubaya. Shukran.
Na ukitaka unaweza ukamrisi nani jirani, jirani akakurisi.
Hapana, hamna. Mtu anarithiwa na damu yake.
Naam, shukran, barakallahu fi. Karibuni wengine.
Ahlan wa sahlan. Na mheshimiwa, tumefahamu vizuri naona, mashallah.
Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Barakallahu fikum kwa darsa lizuri.
Amina sote.
Naam. Kuna penye sikufahamu hapa mwisho umesema hii hapa ni nyinyi wakina mama, japokuwa kutaja Ireland ni sawa tu, nimejua na mimi nimo.
Nisema England, UK.
UK ni jirani, tungesema Ireland na mimi ndo ningejifariji. Naam, Sheikh, sikuelewa hapa ujumbe wetu wa kina mama kwenye hii hadithi.
Haya, na nyinyi watu wa Ireland. Naam.
Nisaidie kidogo. Barakallahu fikum.
Anasema Mtume sallama, enyi wanawake wa Kiislamu, mkijua jirani zenu au yeyote yule mwenye shida, jaribu mpe chochote, na usidharau kwamba sijui ni vichache au ni vingi, ni vibaya, ni vizuri, na ni muhimu kiwe kizuri kinachoweza kuliwa, hata kama itakuwa ni vile umeandika ngozi ya, au unaona ukikata miguu ya mbuzi au miguu ya kondoo huku chini huku, watu wengi hutupa. Kwa nini wanatupa? Kwa sababu hakuna mnofu kwenye ile mifupa, ni ngozi tu na kwato na mfupa. Kwa hiyo wewe usidharau basi thawabu unaweza kuzipata kwa kumpa yule asiyejiweza, hana hata hiyo mifupa au hizo kwato. Sawa?
Naam, barakallahu fikum, nimeelewa hapo.
Ahlan wa sahlan. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na mimi na swala.
Karibu sister.
Asante. Swala langu hivi katika kuwapa majirani.
Maiki imekatika.
Unanisikia?
Sisikii vizuri, sisikii kabisa, maiki imekatika.
Okay, sasa
Okay, hivi sawa?
nasema sasa nina jirani yangu
Naam.
ananiambia, lakini kwa vile nafikiri yumo katika kupata apate thawabu za kumpa jirani chochote. Ngoja niwe karibu. Sasa mimi naona vile vinobaki ndo ananiletea mie. Sasa ndo mie ananiudhi. Sasa nifanye nini? Oh, hujasikia.
Kwa kweli sijui nani amefahamu vizuri kwa sababu sauti hainifikii vizuri. Nisaidieni wengine labda.
Naam, anasema hivi kama nimemwelewa Jirani yake ye sasa ni tofauti na gisi umesema, ukiwa na chochote kile, hata kile unakiona ni kibaya, we mpelekee, wenda kikamfaa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa yeye jirani yake yeye huwa anamletea mabaki.
Naam.
Sasa anasema sasa hiyo, kwa hiyo hali afanyeje? Jazakallahu khair.
Mabaki manake ya vyakula.
Naam, anaona bora hichi chakula aniletee mie kiliwe kuliko kukitupa. Na mimi Mwenyezi Mungu anisamehe, au nafanya makosa, akiniletea nachukua na ndege.
Yaani ina maana umejitosha mashallah. Yaani hali yako nzuri.
Tunajaribu kuleta ujirani.
Naam.
Tunajaribu kuleta ujirani, lakini ananiudhi. Sasa namwonea huruma, baada yako anaona napata thawabu, lakini mimi ananiudhi. Sasa sijui nifanye nini.
Yule nini jirani yangu apate tabu zake.
Kama unahisi anakuudhi kwa kuwa mashallah hauhitaji kile chakula chake au mabaki yake, unamfahamisha bila kuudhika bure. Jirani, nashukuru sana, Allah kujalie kila la kheri, lakini sina shida na nacho chakula nyumbani kinatosha.
Naam.
Naamini hatarudi kukuletea tena mabaki. Kuna watu wengine wakali kweli.
Inshallah nitajaribu.
Sawa, hebu jaribu mwambie hivyo, inshallah na ataacha.
Kwa sababu namuona yeye anataka kufanya jambo la kheri, kwa hiyo namuonea tabu kumwambia.
Kheri aifanyie kwa wengine sasa wasiokuwa nacho, sio akupe wewe na ambapo wewe huna haja. Kweli wapo watu wana tabia kama hizo, sisi tunaona hapa wengi sana.
Yeye anaona bora atoe kuliko kutupa.
Basi akipeleke kwingine, mwambie mimi bana naogopa kukitupa chakula nitapata dhambi.
Naam.
Ama kama unafuga ndege kama hivyo unaosema mashallah, basi wape ndege wale, nao watakushukuru pia. Watakuombea dua kwa Allah. Hao ndege wanasema hao. So namjua Hudhud bana,
Naam.
Tutamsikia kama ndege alisema kabisa. Na hao wanasema hao alhamdulillah rabbil alamin, nimepita kwa dada fulani tumekula bana, tena wanaitana.
Naam. Kweli wanaitana.
Ukiwezoweza hivyo bana, ndege wa mji wote watakuja kwako, utaona raha. Kwa hiyo madamu unaogopa sikitupi na wewe huna haja nacho, basi madamu una ndege wape. Kama una kuku uani, fuga kuku au bata sijui nini au njiwa, na wasiokiwa njiwa watakuja kula wote, watachangia, watakushukuru kama vile tumesema katika hadithi mara nyingi sana, watenda wema, hata kimtendea mbwa, kimtendea paka, unapata thawabu. Basi wewe utapata thawabu kwa namna ambavyo yeye atakuwa amepata thawabu kwa njia ambavyo hajui kama vyakula vile vimetumika kwa njia nyingine. Usimwambii basi, ili asiudhike.
Naam. Na alafu jirani wetu unakuwa uko pale pale.
Ewe jirani, uendelee kuwa mwema.
Naam.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma ihdina fiman hadaita وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت قنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيش إن شاء الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.